Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Your Excellency, karibu Bungoma. Mimi watu wa Bungoma mnajua mimi ndio mbunge wa Azimio peke yake Bungoma, Na ilikuwa lazima nikuwe hapa kukaribisha kiongozi wangu Raila Amolo Odinga.
Ni ukweli.
Vile mnajua sisi ni watu wa msimamo sisi sio watu wa uoga, na hakuna mtu anaweza tisha sisi hapa Bungoma.
kabisa,
Watu wa Bungoma, wacha leo tutangaze hiyo. Sasa baba, wewe jisikie uhuru, hakuna mtu anatisha wewe. Tembea, hata ukimaliza baba ukojoe hapa Bungoma, watu wajue umekanyaga pastor ground.
Kabisa.
Watu wa Bungoma, Raila Amolo Odinga ana mahali yake katika historia ya Kenya. Bandu ba Bungoma mubona muriena serikali inonga kenyanyasa bandu abanga Raila Amolo Odinga salio ta mubona muriena andi khulwena watu wetu sasa wanaumia. Serikali ilikuja ikaambia watu bottom up, sasa imekuwa bottom down down down, kila kitu imeenda juu, ushuru wa kila kitu umeenda juu. Na sisi tunasema hapa Bungoma, baba, tunataka Zakayo ashuke kutoka kwa miti, na asiposhuka tutakata miti, na isipokatika tutamwaga asidi, tutena mizizi, Zakayo aende, aende na aende kabisa. Pili, Baba Raila Amolo Odinga, sisi tunaomba Rais Ruto afanye vile anataka, lakini asiguze court judiciary ya Kenya. Hiyo ndio last resort kwa kila mwananchi, hata sisi hapa Bungoma. Wakati anaenda huko, na sisi tunaambia Chief Justice, President wa Supreme Court, akae ngumu, aache kutisho tisho. Huyu Rais Ruto ameweza kusaidiwa sana na court za Kenya. Itakuwaje leo anaanza kuwapiga vita? Sasa baba, tunakuomba na tutasimama na wewe tukiwa wabunge kwamba hakuna siku hata moja Wakenya tutatishika, hakuna siku hata moja. Na tunataka Ruto ajue kwamba sisi tunataka judiciary ikuwe huru. Kama wanasema iko mambo ya corruption, sisi tunajua corruption iko hapa. Karibu, hao ni vijana wetu, karibuni. Kama ni mambo ya corruption, tunajua pande gani iko na corruption. Sisi pande yetu haina corruption. Pande corruption iko huko kwao. Mawaziri ambao wamekuwa na kesi kotini wameshindwa mpaka saa hii hata kazi, network yao haina mahali, haina west, haina east, haina north, haina south. Sasa baba, tukiwa hapa Bungoma, mimi ni mnajua ni mwanachama wa DAP. DAP iko ndani ya Azimio. A stronger DAP is a stronger Azimio. A stronger ODM is a stronger Azimio. Na sisi tunaomba wale wenzetu tunapigana nao, muache vita. Siasa ya vita iliisha. Siasa ya vita iliisha, mtu akuja auze sera zake, wananchi wanaumia. Bandu befwe mukhakhola murimo ebirira tawe khutamba omusakhulu Raila Amolo Odinga ino andi Kenya bakhuswalakho andi bakenda na bakhubirirakho. Baba, jisikie uko huru, najua kwamba uko na dependable players. Sisi tukiwa hapa na ndugu yangu Sifuna, hakuna mtu atatisha sisi. Na mimi nataka kushukuru baba kupatia ndugu yangu Sifuna nafasi ya kukuwa Secretary General wa nguvu katika chama cha ODM. Nataka pia kukushukuru baba kwa kusaidia huyu Sifuna na huyu ndugu yangu Tim kukuwa senator wa Nairobi na incoming governor wa Nairobi. Baba, sisi tunakushukuru sana. Hata wale wanarusha mawe, yani timu ya simu mumupari bale timu ino saruwa wetangula yasimu mupaka mabale. Shame on you.